Mheshimiwa Rais huyo tumshangilie wana Mwanza. Mmemuona
Kauli ya Rais Samia aliyeitoa wakati akizungumza na wananchi jijini Mwanza inakuja huku mjadala kuhusu sakata la bandari lilizoko nchini Tanzania kupewa kwa kampuni ya Dubai ukizidi kushika kasi, na wachambuzi wa mambo wanasema kiongozi huyo wa nchi ametumia turufu yake kutuliza hali ya mambo.
juu. Mheshimiwa Rais oye!
Ikiwa ni kauli yake ya kwanza kuhusiana na kile kinachoendelea kujadiliwa, Rais Samia alitumia maneno mafupi kuonyesha namna utawala wake ulivyodhabiti kushughulikia maendeleo ya wananchi, akisisitiza kwamba Tanzania haiwezi kugawanywa.
Mama huyu ni Mtanzania, atafanya kila analoweza kufanya Tanzania iendelee. Na Tanzania ni mmoja, haigawanyiki wala haiuziki. Kwa hiyo ndugu zangu, mama ni Mtanzania, maendeleo yetu ndiyo muhimu. Kila linalofanyika ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo kwa leo nitoe tu salamu hizo. Asanteni sana kwa makaribisho makubwa na washukuru sana.
Kuna watu wanakukosoa eti azimio la bandari, kuboreshwa kwa bandari, akiwemo mheshimiwa fulani hivi, Mheshimiwa Mbowe, na mheshimu sana, lakini Mbowe huyu huyu hata kusema tu kwamba ruzuku tumeanza kupata, yeye anafanya siri. Wewe unapeleka mkataba bungeni wazi kabisa, yeye hata ruzuku asemi, imekuwa siri. Alisema hatupokei, hatupokei, lakini bilioni 2.9 ameziweka mfukoni, hasemi kwamba ameanza kuzipokea. Nani mwenye uwazi kati ya Samia Suluhu na viongozi wengine? Mama Samia Suluhu, wewe una uwazi, umebeba azimio lile, umetaka Watanzania kupitia wabunge wao walijadili, wameridhia. Wengine hata mambo haya madogo wanafanya siri, ili wakipewa hichi sitakuwa hatari. Nasema uongo ndugu zangu?
Hatua hiyo imepokelewa kwa hisia mseto kutoka kwa makundi mbalimbali ya wachambuzi wa mambo pamoja na wananchi, huku baadhi wakisema Rais Samia amejitokeza wakati mwafaka, wakati mjadala kuhusu suala hilo ukiendelea kutikisa kila kona, ikiwemo mijadala inayosema taifa hili huenda likaweka rehani kwa wawekezaji wa kigeni. Bado makundi mbalimbali ya wasomi na wanasiasa wanaendelea kujitokeza hadharani kukosoa mazingira ya mkataba kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai iliyopewa mamlaka kupitia kampuni yake ya DP World kuendesha shughuli zote za bandari nchini Tanzania.
Tunajua wote kwamba katika katiba yetu suala la bandari ni la muungano. Suala la bandari ni la muungano. Nimekwenda kuangalia masuala ya mambo yale yaliyoko kwenye listi ya muungano, nimeona swala hilo lipo. Nimeenda kwa Zanzibar, kumbe Zanzibar wana sheria ya bandari yao tena. Nchi moja ina bandari mbili, wakati muungano umesema sheria ni moja. Tatizo la katiba, mbona hawalieleza hata bungeni hilo? Kumbe kuna mambo mengi hata bunge limefichwa, na bunge letu jinsi lilivyo la hovyo. Naomba radhi sana na waniite kwa hilo. Kilichofanyika juzi ni uhuni. Kama bunge halijui kwamba bara kuna sheria ya bandari, Zanzibar kuna sheria ya bandari, haijakemea wakati katiba haijarekebishwa, basi bunge hilo ni la ajabu sana. Sasa mimi nimeona, naelewa kwa nini tatizo hilo liko, kwa sababu kule kuna sheria, lakini jibu lake ilikuwa kurekebisha katiba au kuiondoa kabisa kwenye mambo ya muungano na kuipa Zanzibar mamlaka, au sisi tujue kabisa kwamba tumedanganywa na kuna mambo mangapi ya aina hiyo labda hatuyajui.
Viongozi wa dini pia jana walionya vikali juu ya hatua hiyo, wakitaka kutupiwa macho baadhi ya maeneo yanayotajwa kuwa na utata.